Ardhi tuliyokuwa naye shirika la elimu Kibaha, mimi naamini chini ya bodi hii tukienda kufanya tafakari pana, tunaweza kuja na kitu kingine cha ajabu pale katika shirika la elimu Kibaha. Ukiangalia pale unatamani uone bonge la shopping mall pale liko pale Kibaha, huwezi kuliona. Mna eneo zuri liko barabarani na Kibaha sasa hivi inakuwa. Leo hii barabara 8 zinapojengwa nani zinaishia Kibaha pale. Na uwezo wa Mwenyezi Mungu baadaye singe Mheshimiwa Rais atapeleka mpaka Mlandizi. Akia awamu ya kwanza inafika mpaka nani pale. Pale tunaweza tukaweka uwekezaji mkubwa, shopping mall kubwa kabisa. Mbele pale ukiondoka unaenda katika swala zima la bandari kavu. Kwa hiyo maanake sisi tuko katika eneo strategic area ya kuweza kufanya uwekezaji wa aina yote. Ndio maana ni waombe wajumbe wa bodi, tusije tukapigwa changa la macho na watu ambao wameshaona hiyo sasa style ya uwekezaji, watu wakaja na maandiko fulani feki ambao mwisho wa siku wao wanakuja kuwekeza, sisi tunakuja kulia tena mwisho wa siku ardhi tumepoteza, haina maana yote. Naweza nikafanya ukakati wa uwekezaji, akiangalieni uwekezaji ambao utakuwa na tija kwa shirika na serikali kwa ujumla. A win-win situation ni kitu cha msingi sana kama wajumbe wa bodi mnaenda kuisimamia shirika la elimu Kibaha. Lakini tuangalie jinsi gani shirika la elimu Kibaha litaendelea kutoa huduma. Leo hii tuwafanye watu wapende uwepo wetu sisi katika maeneo yetu. Nishukuru uanzishaji wa zile sekondari na shule za msingi, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Leo hii programu ya elimu bure imesababisha wazazi wengi kuwapeleka watoto shuleni. Kila shule sasa hivi ukienda imehemewa kwa sababu programu ya elimu bila malipo imesaidia sana wazazi na watoto walikuwa wanakosa fursa ya elimu kuenda katika nani. Je, sisi tunafanyaje kuongeza misuli ya kuongeza huduma za kielimu katika wananchi wetu waweze kupata katika ardhi tuliokuwa nayo, lakini kama ni watu wazuri zaidi wa nani. Leo hii pale jirani zenu wa eneo la Kiluvya pale na ardhi pale Kiluvya, lakini wale hawana hata dispensary. Watoke kule lazima waje hospitali ya Tumbi hapa. Mtu atoke pale au aende singine Mloganzila. Kutoka pale Kiluvya kwa Komba hakuna hospitali, hakuna zahanati. Na ardhi pale wananchi hawana ardhi. Nyie shirika nini mtafanya pale? Hata wale watu kama eze wasikie kwamba wafeel kama wale nani, mnawatengenezea zahanati pale ya kawaida tu. Ardhi wamekaa nayo miaka yote na wameenda kuilinda. Ni kazi kubwa ya bodi, ni kazi kubwa ya watendaji wa shirika. Muangalie jinsi gani ndio hao ndio walinzi wa rasilimali zetu kwa kuwa wanao kwa karibu zaidi. Kwa ajenda ya kuongeza bahati nzuri baadaye miundombinu yetu ya elimu, lakini ajenda vile vile ya kuongeza swala zima la huduma ambazo unasema hii ni tawi dogo la hospitali ya nini ya Tumbi. Watu wanapata huduma vizuri, wananchi wanafurahi kuwepo kwa shirika, wanaona kwamba wanafeel kwamba baba wa taifa aliyoyaacha bado yapo. Maana fikiria kama ardhi tokea kipindi hicho miaka hiyo mpaka leo watu bado wanaona ardhi, lakini tukuingia naogopa. Hata kiingia hapa hiyo ni ardhi ya shirika. Hiyo ni trust kubwa sana kwa maono ya baba wa taifa, kwa wananchi ambao waliokuwa nayo wanaamini hilo jambo lazima liendelee kuwepo. Kwa hiyo tuna kila sababu kwanza ya kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais na hasa kupitia shirika la elimu kwa maono yake yote. Na ndio maana hapa katikati kulikuwa na mawazo tofauti tofauti, lakini tumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kusema hapana, maono na mawazo ya baba wa taifa lazima yaendelee kuwepo kwa kudumu shirika la elimu Kibaha. Shilingi huyo alikuwa na wasiwasi sasa, hapa naona sasa mambo yanaisha hapa. Shilingi sasa nadhani mshakaa vizuri. Tendaji umekamilika, bodi imekamilika, sasa shirika liende kufanya kazi. Hii tunaongeza chachu. Na mimi nasema sisi shirika la elimu Kibaha ndio watu wa kuweza kuonyesha kwamba kweli tupo kumsaidia Mheshimiwa Rais. Leo hii rais mheshimiwa anaofanya rais wetu ni makubwa sana. Yanataka wakati mwingine faraja ya kuona watu ambao wanamsaidia huku chini wanafanya vitu vinavyolingana lingana. Na watu hao sio wengine shirika la elimu Kibaha. Imani yangu spidi na utendaji wa kazi utakuwa mkubwa chini ya profesa. Bahati nzuri profesa ni profesa wa SUA, chuo mimi nilichosoma. Namfahamu vizuri sana mkuu wangu huyu. Mkubwa huyu yuko vizuri sana, mpigeni makofi jamani. Mimi naamini shirika la elimu Kibaha kama upele umepata mkunaji. Mtaenda vizuri bila shaka. Lakini katika mkutano huu naomba vile tutambue uwepo wa ugonjwa wetu wa corona. Ugonjwa ambao umetapakaa katika dunia nzima. Ugonjwa wa corona umekuwa ni tatizo kubwa sana katika dunia nzima. Lakini tuna kila sababu jamani, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tuna kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa mapenzi yake kwetu.
Sana. Mungu anatupenda sana. Lakini tuna kila sababu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais ametusaidia sana mpaka tufike hapa tulipofikia. Mungu mtu yote akimpa uongozi anampa na ulinzi wake. Anampa na maono. Mheshimiwa Rais ana maono mazito sana. Leo hii dunia iko katika taharuki. Dunia nzima. Ukiangalia mataifa ambayo yanasema mataifa makubwa yenye nguvu ya kiuchumi, lakini mataifa yote yamesambaratika. Fikra za watu watu wanapoteana. Ukiangalia ilivyoanza China, angalia kesi ilivyokuja Italy pale. Angalia Italy mpaka viongozi wote kila mtu nini amepoteza kabisa direction. Leo nenda Uingereza, nenda Ujerumani, lakini kibaya zaidi sasa hivi leo nenda Marekani, nchi ambayo unajua kwamba ina nguvu kubwa ya kiuchumi. Na hii ndio maana tuna kila sababu ya kumuomba nini? Kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia sana kutuweka katika kisaikolojia kukaa vizuri. Wenzetu naomba niwaambie, waliowekwa watu katika lockdown, nilizungumza last time hapa, inawezekana watu waliofariki kwa lockdown ni wengi zaidi kuliko waliofariki moja kwa moja kwa kesi ya corona. Kuna watu wengine wamefia ndani hata chakula hawana. Wengine wamefia ndani kwa stress. Lakini rais ametusaidia sana. Tumekaa mpaka taifa letu hili, unaona taifa limesimama vizuri sana. Na maana siku ile nikazungumza wiki iliyopita, nikasema rais alivyo nani, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Nikatoa kisa mpaka cha Nabii Ibrahim humu ndani ya ukumbi, au Abraham, kwamba alivyowekwa katika tanuri la moto, ule moto ukaambiwa wewe moto kuwa salama na amani kwa nani? Kwa Abraham au kwa Ibrahim. Mwishowe moto ukawaka wote mpaka ukaisha na jivu, lakini hakuungua hata kipande cha nguo yake wala nywele yake. Na ndio maana nikasema kwa maombi haya basi Mheshimiwa Rais anatuelekeza hivi virusi vya corona viwe salama na amani kwa Watanzania. Ndio maana leo tunadunda ndugu zangu. Sio kwa ujanja wetu, isipokuwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Kwa hiyo tuna kila sababu kama sisi wajumbe tujue kwamba corona ni janga kubwa, tuna kila sababu kujipanga vizuri na hasa kufuata taratibu zote za kiafya zinazonani. Hizi zitatusaidia sana hata weledi na utendaji wetu wa kazi, lakini kusaidia sana taifa letu. Lakini msisahau kale kawimbo kangu kale kanyungu. Na jana tumeanza nyungu season 2 inaenda mpaka tarehe 30 mwezi huu. Na nishukuru sana Watanzania. Sasa hivi wamekuja na fashion nyingine ya nyungu. Wanatengeneza na vibanda kabisa, unaondoka kama utalii. Yaani ni fahari kubwa sana. Hii yote ni maana nasema hii ni vita, vita haichagui nini? Silaha. Katika vita ya aina yote usichague silaha. Kinachotakiwa mwisho wa siku ni nini? Ni ushindi, provided hatuvunji taratibu alizotuelekeza Mwenyezi Mungu. Tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu sana na kufuata maelekezo ya serikali, na hasa kuendelea sana kumwombea Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote wa bodi, leo hii kazi yetu ilikuwa ni swala zima kwanza la kukutana na kufahamiana. Kama nilivyosema, niwapongeze sana. Mmepata uteuzi, mmepata jukumu hili la kuendelea kulifanyia kazi. Niwaombe mwenyekiti na bodi yako, tumia maarifa ya watendaji hawa. Kuna watendaji wazuri sana. Watendaji, hakikisheni toeni mambo mengi ya msingi, lengo kubwa bodi iweze kuweka utaratibu mzuri na kuyapanga vizuri. Mwisho wa siku ni kwamba shirika letu hili liweze kusonga mbele. Ninaamini tukifanya kazi kwa ushirikiano mzuri zaidi, bodi hii itakuwa ni miongoni mwa bodi zikipata mafanikio makubwa. Na mimi nitafurahi zaidi kuona bodi hii inaendelea kufanya vizuri. Nafahamu bodi zilizopita zilifanya vizuri, lakini natamani bodi hii ifanye vizuri zaidi ya zile bodi za mwanzo. Hili ndio jambo kubwa. Tuchukue wenzetu waliopita kama ndio benchmark tupakuanzia. Sasa sisi tuweze kumove kutoka pale kufika mahala pazuri zaidi. Katibu Mkuu, nikushukuru sana na timu yako kwa uratibu wa mambo haya. Ndugu zangu wajumbe wa bodi, mimi niwatakie kila laheri katika kufanya kazi zenu kwa weledi na maarifa, na mimi naamini bodi hii itakuwa ni miongoni mwa bodi zinaenda kupata mafanikio makubwa.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, libariki shirika la elimu Kibaha, wabariki wajumbe wa bodi hawa, na ibariki shirika la elimu Kibaha kwa mara nyingine. Asante sana kunisikiliza. Sasa naomba kutamka rasmi sasa bodi hii ya wakurugenzi ya shirika la elimu Kibaha nimezindua rasmi. Asanteni sana.
Bwana asifiwe sana. Ninayo shukrani kupata nafasi kusema neno kidogo. Mheshimiwa Waziri, kwanza nikushukuru sana kwa jambo kubwa ulilofanya kumdhibitisha ndugu Shilingi kuwa mkurugenzi wetu. Kwa kweli naomba, nilikuwa namwambia kila siku kwa utendaji wake alivyokuwa, nikamwambia nakuombea Mungu akujalie uwe mkurugenzi, na kweli imetokea. Tunakushukuru sana. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutupatia mwenyekiti ambaye tulikuwa naye, ambaye anaijua kazi yake vizuri sana. Niseme tu na mambo matatu tu Mheshimiwa Waziri. Kwanza niseme jambo moja ambalo linakwamisha Kibaha Education Center isikue kama inavyotarajiwa ni bajeti yake. Bajeti kwa kweli ni ndogo sana. La pili, namna ambavyo unaweza kuwa umetupatia mwenyekiti mzuri sana, lakini akakwamishwa na utekelezaji. Kwa maana gani? Ili aweze kufanya mambo makubwa, inahitajika serikali iunge mkono au maamuzi au vitu tunavyokuwa tumevileta serikalini, tunategemea iletwe ndio au hapana kwa haraka, ili kama tulichopanga akina kina mushkeli twende kwenye hatua nyingine. Sasa tunaweza tukaleta utaratibu, tumeamua kufanya kitu, lakini mwaka mmoja unapita, wa pili, tangu nimekuwa pale tumekuwa na project ambayo tuliileta, inawezekana kabisa haifai, inawezekana kabisa ina makosa, lakini ikiharakishwa kwa hapa hapana, hapa mrudi mkafanye moja mbili tatu, shirika la elimu Kibaha lina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Lakini tatizo anayetakiwa kusema nenda mbele au rudi nyuma au kaa hapo hapo, atoi kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba kama tutakuwa tunaleta project, wataalamu wako wa TAMISEMI waharakishe kusema hii project nzuri, lakini ina kasoro, rekebisha au iache kabisa. Kwa hiyo tunakwenda tunawaza jambo jingine, na tunaamini kabisa tukiliwaza litafanya kazi, na tuna mambo makubwa mengi, lakini kama unavyosema kwamba yanawezekana yalipokuja yakuwa sawa, lakini tunaamini kwa wakati huu tukiwa na profesa hapa, nina uhakika kwamba tutafanya vizuri. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali, ni hilo tu nilokuwa naliomba kwa ajili yetu, na nataka nikuhakikishie kwamba spidi tutakayoondoka nayo hapa itakuwa supersonic. Tunaamini na wewe umestadi na ndio maana umemleta profesa. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutaweza kufanya vizuri.